Bwana, kitendo alichokifanya Haji Manara kwenda pale Wasafi hivi leo kufanya interview pale huku akiwa amevalia jezi ya Orlando Pirates kimezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo baadhi ya mashabiki ambao wamecharuka sana na kumwaga maneno mengi kadha wa kadha, ikiwemo mashabiki wa Yanga pekee, lakini pia mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa nimeweza kupita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na posti moja ya shabiki ambaye aliweza kuzungumza maneno ambayo yana ukweli ndani yake kuhusiana na kile ambacho amekifanya Haji Manara. Kabla sijaendelea nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Hebu tuanzie hapa. Nasema matusi ya kibiashara. Siongei maneno mengi, lakini naongea yafuatayo. Mnamo mwaka 2003 Simba iliwatoa Zamalek katika hatua za awali, lakini mtumishi Al Ahly hakwenda mbele na jezi ya Simba. Hata dunia ipinduke, hakuna mtumishi hata mmoja Kaizer Chiefs angevaa jezi ya Simba kisa Orlando Pirates kufungwa na Simba. Brandi zao wangeziandaa kadri wanavyoweza wao na ujinga wangewaachia mashabiki. Sasa unakwenda kwenye moja ya media kubwa, unafanya promotion ya tukio lako kubwa kwa msimu, kisha unafanya makosa makubwa ya kibiashara. Yaani unavaa jezi ya Orlando Pirates yenye udhamini wa Vodacom, unamnyima SportPesa haki yake kwenye jezi ya Yanga, na tena analipa ambaye wewe ni mtumishi. Unavaa jezi ya Orlando Pirates ambaye kit supplier wake ni Adidas, unamnyima haki GSM ambaye ndiye msambazaji wa jezi za Yanga. Unavaa jezi ya Orlando kisha unamzungumzia mechi ya Yanga ambayo inatakiwa kuvutia wadhamini wengine, kwani mwakani kupitia wewe kama sehemu ya mkakati. Bwana, hayo ndio maneno ambayo amezungumza moja kati ya mashabiki wakubwa sana ambayo jina pia limehifadhiwa, singependa kutajwa sana. Sasa huu ni mchango wake, lakini pia maoni yake yeye. Sasa sijajua wewe unasemaje? Hebu achia comment hapo chini. Alichokifanya Haji Manara kwenda pale Wasafi akiwa amevalia jezi ya Orlando Pirates yenye Vodacom kama mdhamini wake, wakati muda huo waajiri wake wa GSM lakini pia SportPesa wana haki ya yeye kuwatangaza. Iko vipi hii? Achia comment tufahamu wewe unachangia ama una mchango gani kuhusu hilo. Hii ni Talent Online TV. Kufikia hapo nitamatishe, mimi niseme sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, basi ndo muda huu. Let me sign out. Tukutane tena kwa saa mwingine. Asante.